Pamoja na vijana. Pia nimefahamishwa kuwa TAWEN ina kauli mbiu inayosema wakati wa mwanamke ni sasa, na kwa vijana naifikiaje ndoto yangu. Nadhani hilo ni jambo kubwa sana. Wakati sisi wanawake tunaungana na kuona sasa tuna nafasi nzuri katika masuala mbalimbali yakiwemo ya kiuchumi, ya kijamii na kisiasa, lakini vile vile TAWEN imeona kwamba tusije tukawaacha nyuma vijana wetu. Kuna umuhimu mkubwa wa kuungana nao na bila kujali kwamba ni mwanamke au ni mwanamume. Taifa hili linajengwa na jinsi zote mbili. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kuona kwamba kuna umuhimu wa kuunganisha vijana. TAWEN ni kitovu cha kutambua haki za wanawake na usawa wa kijinsia. Aidha, inawezesha wanawake na vijana kutambua mchango wao na kuthibitisha misingi ya kiuchumi, kiuongozi na kitamaduni katika kutengeneza jamii yenye kuleta usawa wa kimawazo na kimaendeleo. TAWEN imedhamiria kwa vitendo kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan na awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Lengo kubwa ni kutoa elimu na hamasa kwa akina mama na vijana kwenye masuala ya uwezeshaji kiuchumi na mazingira, kuweka msukumo kuhakikisha wanakuwa mstari wa mbele kwenye nyanja mbalimbali za kibiashara, kiuongozi, kielimu na kiutamaduni. Na hapa nataka nigusie kwamba haya yaliyozungumzwa hapa na mrajis ambaye ameonyesha kwamba kuna fursa maalum ambazo zimewekwa hususan kwa wanawake, na hizo fursa kazi ya TAWEN ni kuzisimamia na kuona wanawake wanazifikiaje. Na wameona hiyo changamoto ipo kwamba bado fursa hazijafikiwa. Serikali inatengeneza fursa, lakini fursa kuzifikia inakuwa vigumu kutokana na changamoto mbalimbali. Lakini TAWEN imekusudia kwamba itafika huko chini ambapo kuna wananchi wa kawaida ambao wakitumia fursa zile tutaweza kuwanyanyua wanawake kiuchumi, lakini kijamii na kimaendeleo. Tukumbuke kwamba sisi wanawake tunahitajika sana katika kaya zetu. Katika kaya zetu na familia zetu, wanawake ndio unakuwa msingi wa ukuaji bora wa watoto wetu. Na sisi sasa hivi katika karne hii wanawake tumeshajidhatiti, tumejidhatiti kwamba tutahakikisha tutafikia lile lengo la kuwa 50 kwa 50. 50 kwa 50 kwa maana ya kwamba tutahakikisha tunasaidia kuleta maendeleo katika taifa letu. Nadhani hilo ni jambo ambalo la msingi, na nawashukuru sana TAWEN kwa kuona namna gani wanaweza kufikia lengo hilo kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Na niwapongeze sana TAWEN tena kwa kufanya jitihada hizi katika mikoa yote iliyokuwa na matawi, kwani inaokoa maisha ya wanawake na vijana pamoja na utunzaji wa mazingira. Na hii ni katika kuunga mkono sera ya nchi ya kumtua mama kuni kichwani ifikapo 2034. Katika hali hii ni bahati iliyoje mwenyekiti wa programu hii duniani, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye ndiyo kinara wetu, kinara anayejihusisha na masuala, kwanza ni kinara wa masuala ya Women Economic Justice, Rights and Justice. Yeye ndio kinara. Lakini la pili ni kinara vile vile wa mazingira. Kwa hiyo tumpongeze sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.